Ya 118(5) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha mezani hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi. Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa. Anakuja mwakilishi wake. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2020 mkwaju 2021 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2021 mkwaju 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Malembeka, tunakushukuru sana. Katibu.
Maswali.
Maswali leo tunalo swali kuelekea TAMISEMI na atauliza Mheshimiwa Jafari Chege, mbunge wa Rorya. Mheshimiwa Chege.
Je, ni lini kituo cha afya cha Kinesi kitapandishwa hadhi na kuwa hospitali kamili kutokana na kituo hicho kuhudumia zaidi ya vijiji 27 katika jimbo la Rorya?
Mheshimiwa Spika,
Swali hilo limeelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha huduma za afya katika wilaya ya Rorya. Katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali ilipatia halmashauri ya wilaya ya Rorya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri, ambapo tayari ujenzi wa majengo 7 ya awali umekamilika na huduma za wagonjwa wa nje zinatolewa. Aidha, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa wodi 3, ambapo tayari halmashauri imeshazipokea fedha hizo na fedha shilingi milioni 500 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Vile vile katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Rorya. Hivyo serikali haikusudii kupandisha hadhi kituo cha afya Kinesi kuwa hospitali ya halmashauri kwa kuwa serikali inaendelea na ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali iliipatia halmashauri ya wilaya ya Rorya shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuboresha kituo cha afya Utegi kilichopewa shilingi milioni 500 na kituo cha afya Kinesi kilichopewa shilingi milioni 400, ambapo ujenzi na ukarabati wa vituo hivyo umekamilika na huduma za upasuaji zimeanza kutolewa. Aidha, serikali imetenga shilingi milioni 150 kwa ajili ya kukamilisha maboma matatu ya zahanati katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Vile vile katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kimoja cha afya wilayani Rorya na shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma matatu ya zahanati.
Mheshimiwa mbunge wa Rorya, Mheshimiwa Jafari Chege, nimekuona.
nikushukuru Mheshimiwa Waziri. Niseme tu Mheshimiwa Spika, kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, niseme tu nirudie kumuomba kama kuna uwezekano angalau wa kufika Rorya kuitambua na kuielewa jiografia ya Rorya ilivyokaa. Nimekuwa nikimuomba, hii ni mara ya pili tena narudia kumuomba. Ni imani yangu akifika atagundua hichi kituo cha afya ambacho tumekuwa tukizungumzia kinahudumia kata zaidi ya 5, ikiwemo kata ya Keng'ombe, Baraki, Komuge, Kisumwa na Rabol. Inahudumia zaidi ya vijiji 27. Population wide ambayo inakwenda kupata huduma pale sio chini ya watu 50,000 kulingana na jiografia ilivyokaa. Umbali wa kutoka kituo hiki cha afya mpaka hospitali ya wilaya hii inayojengwa ni zaidi ya kilomita 40. Ndio maana mara ya kwanza nilikuwa namuomba sana tupate daraja la Mtomori ili kufupisha safari hii. Sasa swali langu la kwanza la nyongeza, Mheshimiwa Waziri haoni sasa kuna umuhimu wa kupandisha hadhi hizi zahanati ambazo zipo kwenye kata zinazozunguka kata hii ya Kinesi, ikiwemo kata ya Kiang'ombe, Baraki, Komuge na Kisumwa, ili zile zahanati ziweze kutoa huduma kama vituo vya afya kukisaidia hichi kituo cha afya cha Kinesi population wide inayokwenda pale. Lakini swali langu la pili la nyongeza, Mheshimiwa Waziri, huoni kuna umuhimu sasa kwa muktadha wa majibu haya hichi kituo cha Kinesi angalau wapate ambulance ili iweze kuwasaidia kwa umbali huo wa kilomita 40 wanaosafiri, hasa tunapopata wagonjwa wa dharura kama wakina mama wajawazito na wagonjwa wengine ambao wako serious kwenye matatizo kama haya.
Majibu ya maswali hayo mawili, Dr. Festo Dugange, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Wambura Chege kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Rorya kuhakikisha wanapata huduma bora za afya ili tuhakikishe kwamba wananchi wale wanaona matunda mazuri ya serikali yao. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kituo hiki cha afya kinahudumia wananchi wengi katika vijiji takriban 27, na ndiyo maana katika jibu langu la msingi nimeeleza namna ambavyo serikali imeendelea kutoa fedha zaidi ya shilingi milioni 900 katika kituo hicho, kwanza kuhakikisha majengo yanakamilika, lakini pia kuendelea kukipanua kituo kile ili kiendelee kutoa huduma bora kwa hao wananchi wengi ambao kituo kinawahudumia. Kwa hiyo naomba nimhakikishie kwamba tutaendelea kukiboresha kituo kile cha afya, lakini pia zahanati zinazozunguka kituo cha afya, sera na mpango wa maendeleo ya afya msingi, tunahitaji kituo cha afya katika kila kata, lakini zahanati katika kila kijiji. Kwa hivyo kama kuna zahanati ambazo zipo nje ya kata ilipo kituo cha afya cha Kinesi, tunaweza kupandisha hadhi zahanati hizo zikawa kituo cha afya. Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la ambulance, ni kweli tunahitaji kuwa na magari ya wagonjwa kwa ajili ya dharura, na tutakwenda kuweka mpango wa kuhakikisha kituo hiki cha Kinesi kinapata gari la wagonjwa ili kiweze kurahisisha huduma za rufaa.
Waheshimiwa, leo hatutakuwa na maswali ya nyongeza, tutakuwa na maswali ya msingi tu, kwa sababu mnajua leo tunakimbizana na muda. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa mbunge wa Ulyankulu, Mheshimiwa Rehema Juma Migila.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Ulyankulu na maeneo yaliyo karibu na jimbo langu, naomba sasa swali lao liweze kupatiwa majibu.
Je, kwa nini barabara ya Mpanda Ulyankulu Kahama haikujengwa katika kipindi cha 2015 2020 kama ilivyoelekezwa katika Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020?
Majibu ya Ulyankulu.
Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Naibu Waziri Geoffrey Kasekenya anatoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo.
Huko taarifa Spika ya leo jioni au ya nini? Hebu fungua.
Barabara ya Mpanda Ugala Kaliua Ulyankulu yenye urefu wa kilomita 457 inayounganisha mikoa ya Katavi, Tabora na Shinyanga ni moja ya barabara zilizopo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020.
Haya, tutengua kanuni au nini? Haya, utaipita.
Barabara hii ipo kwenye kundi la miradi inayotakiwa kufanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Mheshimiwa Spika, mkataba kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa barabara ya Mpanda Ugala Kaliua Ulyankulu hadi Kahama ulisainiwa tarehe 18 Agosti mwaka 2020 kati ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS na kampuni ya Crown Tech Concert kwa gharama ya shilingi milioni 940.3. Kazi hii itafanyika ndani ya miezi 12 na inatarajiwa kukamilika Septemba 2021. Mara baada ya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, wakati kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ikiendelea, wizara yangu kupitia TANROADS inaendelea kuihudumia barabara hiyo ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Aidha, ninapenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa ili ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ufanyike, hatua mbalimbali hufuatwa ambazo ni pamoja na upembuzi yakinifu, usanifu wa kina, utayarishaji wa nyaraka za zabuni na taratibu za ununuzi na kumpata mkandarasi wa ujenzi. Hivyo kuanza kwa hatua tajwa maana yake ni kuanza kwa mradi husika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rehema Migila.
Asante Mheshimiwa Spika. Majibu ya serikali kupitia waziri hayaonyeshi matumaini kwa wananchi wetu wa Ulyankulu kwamba wanaenda kupata lami. Mheshimiwa Spika, barabara hii ilikuwemo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Lakini pia kwenye ilani ya uchaguzi ya 2020 2025 barabara hii imo. Lakini majibu ya serikali inaonyesha barabara hii kwa kipindi chote hicho itakuwa tu kwenye upembuzi yakinifu. Je, kwa miaka hii mitano mingine barabara hii kuna uhakika wa kutengenezwa ili wananchi wangu waweze kupata barabara ya lami? Lakini swala langu la pili ni kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli alipotembelea jimboni kwetu Ulyankulu alitoa ahadi ya kututengenezea kilomita 3 kwenye jimbo letu la Ulyankulu. Lakini tangu kipindi hicho mpaka leo hakuna hata kilomita 1 iliyotengenezwa kwa kiwango cha lami. Swali langu ni je, kupuuzwa kwa kutekelezwa kwa kujengwa hii barabara kwa hizo kilomita 3 ni kupuuza ahadi ya Mheshimiwa Rais au na kuwadharau wananchi wake waliompigia kura? Naomba majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rehema Migila, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Migila kama amenisikiliza kwenye jibu langu la msingi, ni kwamba tayari usanifu wa kina unaendelea na utakamilika Septemba mwaka huu. Barabara haiwezi ikaanza kujengwa kabla ya kukamilika kwa usanifu. Mheshimiwa Spika atakuwa ni shahidi kwamba wakandarasi wanaofanya usanifu wako field, na Mheshimiwa Spika, wizara inatambua kwamba barabara anayoitaja ni barabara muhimu sana, kwani katika jimbo lake tunatambua lina uzalishaji mkubwa sana wa mazao mahindi, mpunga na hata tumbaku. Na Mheshimiwa Spika, hii barabara sasa ndiyo inayokwenda kwenye mbuga ambazo zimetambuliwa kama National Park ya Ugara, na nimhakikishie kwamba katika bajeti ya mwaka ujayo pia tumetenga fedha kwa ajili ya kufungua na kuanza ujenzi wa daraja la Ugara ili kuunganisha jimbo lake na mkoa wa Mpanda. Ni barabara ambayo tayari wakandarasi wapo wakiwa wanaifungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kumhakikishia Mheshimiwa Migila, haitatokea na haiwezekani serikali hii ikapuuza ahadi za viongozi wetu wa kitaifa. Ahadi imeahidiwa mwaka huu, mwaka uliopita, isingekuwa rahisi Mheshimiwa Spika, tuwe tayari tumeshajenga hizo barabara, na ndio maana tunasema tayari wakandarasi wako site wakifanya usanifu wa kina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, barabara hiyo itajengwa na wananchi waamini serikali yao kwamba yaliyoahidiwa, yaliyoko kwenye ilani yatatekelezwa.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Tunahamia Wizara ya Kilimo. Swali la Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wanawake wachapakazi na
Je, serikali ina mpango gani wa kuwawezesha wakulima nchini kuwekeza katika kilimo cha mazao ya alizeti, michikichi na karanga ili kuokoa kiasi kikubwa cha fedha zinazotumika kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri, mkulima na mjasiriamali katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, serikali inaona umuhimu wa kuwekeza kwenye mazao ya kuzalisha mafuta ambapo uwekezaji huo unatekelezwa chini ya mikakati ya kutatua changamoto katika sekta ya uzalishaji Wa mafuta kwa kushirikisha Wizara ya Kilimo, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara. Mikakati hiyo inalenga kutatua changamoto ya uzalishaji wa mbegu za mafuta ili kujitosheleza kwa mahitaji ya ndani. Katika mwaka wa fedha wa 2021, serikali imewekeza jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 800 kwa ajili ya kuendeleza zao la chikichi, ambapo kufikia tarehe 31 Januari jumla ya miche bora ya michikichi milioni 2,244,935 imezalishwa na kusambazwa kwa wakulima. Aidha, katika mwaka wa fedha 21/22 serikali imetenga jumla ya bilioni 3 milioni 150 na laki 2 kwa ajili ya kuzalisha na kusambaza mbegu na miche ya zao la michikichi. Katika kuhakikisha uzalishaji wa mbegu za alizeti unaongezeka katika mwaka wa fedha 2021, serikali imewezesha taasisi ya ASA jumla ya bilioni 3 kwa ajili ya kuzalisha mbegu za alizeti. Vile vile kwa mwaka wa fedha 21/22 serikali imepanga kuiwezesha ASA shilingi bilioni 10.6 ili kuzalisha tani 5,000 za mbegu za alizeti kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa mbegu za mafuta. Katika kupunguza gharama za kilimo kwa mkulima, wizara imeanzisha miradi ya block farming katika mikoa ya uzalishaji mbegu za mafuta ikiwemo alizeti, michikichi na pamba, ambapo katika mwaka ujao wa fedha serikali tutatoa kipaumbele kwa kilimo cha uzalishaji wa mbegu kwa mfumo wa block farming kwenye baadhi ya mikoa kwa ajili ya uzalishaji mbegu za alizeti, pamba na chikichi. Mahitaji ya mafuta ya kula nchini yanakadiriwa kufika tani 570,000 kwa mwaka. Aidha, uzalishaji wa mafuta ya kula nchini unakadiriwa kufikia wastani wa tani 205,000 na kufanya upungufu wa wastani wa tani 365,000 kwa mwaka, ambapo husababisha nchi kutumia shilingi bilioni 474 kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi kwa mwaka.
Mheshimiwa Mariam, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwanza niipongeze serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kwani wamekuwa wanafanya programu nyingi sana za kumwezesha mkulima hasa wa alizeti. Lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mbegu bora ndo ambayo inazalisha zao bora, lakini changamoto kubwa ambayo inawapata wakulima wetu ni upatikanaji wa mbegu bora. Lakini tuliona serikali ikizindua mpango rasmi wa kugawa miche ya korosho kupitia bodi ya korosho katika mikoa ya kanda ya kati. Lakini sifa kubwa ya mikoa hii hususan Dodoma, Singida, Manyara na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro ni mikoa ambayo inazalisha alizeti bora sana. Je, serikali kwa nini haioni sababu ya kama walivyogawa mikorosho wawe na program maalum ya kugawa mbegu bora za alizeti kwa mikoa hii? La pili, Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali kupitia Wizara ya Kilimo hususan naibu waziri wetu Hussein Bashe amekuwa ni msikivu na kutatua changamoto zetu kwa haraka. Wamefuta mfumo wa kuuza mazao kwa mfumo wa TMX ambao kwa kweli ulikuwa kero kubwa sana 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 kwa wakulima wetu. Lakini pia hawaoni haja ya kusitisha pia mfumo wa stakabadhi ghalani hususan kwa mikoa ambayo bado hawana miundombinu na mfumo mzuri kwa ajili ya stakabadhi ghalani. Mfano mzuri hapa mkoa wetu wa Dodoma, wilaya za Chemba, Bahi, Kondoa ambao tunazalisha sana ufuta na choroko. Hatuna AMCOS, hatuna uongozi wowote. Kwa nini wasitoe muda ili tuweze kujiandaa, tuunde mifumo mizuri, alafu ndio tuweze kuanza kutumia mfumo huu wa stakabadhi ghalani? Asante sana.
Nimevumilia kidogo sababu maswali haya ndio yanayogusa wananchi. Majibu ya maswali haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Ditopile wa Mzuzuri. Mheshimiwa Spika, kwa nini tusigawe mbegu za alizeti kama ambavyo tuligawa miche ya korosho? Mheshimiwa Spika, sababu ya serikali kugawa miche ya korosho kwa wakulima katika mikoa ambayo ni mipya ya uzalishaji wa korosho ama michikichi, kwanza ni sababu ya kwanza, zao la korosho na zao la mchikichi Return on investment kwa mkulima inachukua muda mrefu sana. Ukiangalia korosho mpaka mkulima aanze kupata mapato ni baada ya miaka 3. Kwa hiyo mfumo wa kufinance input inakuwa kidogo ni gharama kwa mkulima na inakuwa inamuingia gharama nyingi. Kwa hiyo serikali iliamua kupunguzia makali ya kununua miche na kuihudumia kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo kwenye alizeti, hatua ambayo tunachukua kama serikali nikiri kwamba upatikanaji wa mbegu bora imekuwa ni changamoto na gharama ya mbegu inayopatikana ni kubwa. Kwa hiyo mkakati wa Wizara ya Kilimo na mtakuja kuona kwenye bajeti yetu mwaka huu inshallah Mungu akijalia, ni kwamba tunawekeza katika mashamba ya serikali mifumo ya umwagiliaji, na kama nilivyojibu katika swali langu la jibu langu la msingi kwamba ASA tutawapatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 10. Hatua ya kwanza tunayochukua ni kufanya jitihada, na mwaka huu tumeanza kuishusha bei ya mbegu ya alizeti kutoka 35,000 ambayo walionayo sasa hivi mpaka angalau shilingi 17,500 kwa kilo 2 kwa wakulima. Na hatua hii tunaifanya kwa kuiwezesha ASA, na mwaka huu imefanya pilot project, imeuza mbegu zake za aina ya OPV ambazo uzalishaji wake wa mafuta haina tofauti na mbegu ya hybrid inayouzwa na makampuni binafsi kwa shilingi 35,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuisaidia ASA itatusaidia kupatikana mbegu ya kutosha na tutasambaza kwa wakulima. Na katika bajeti yetu kuna mikoa ambayo ni ya uzalishaji wa alizeti ambayo tutaitaja katika bajeti, ambayo tutaifanyia majaribio ya kupata mbegu, lakini vile vile tutaifanyia majaribio ya mifumo ya kusambaza mbegu hizo kwa wakulima, lakini vile vile kuwafanyia majaribio ya end-to-end contract, ili mkulima kama hana fedha tutengeneze utaratibu utakaomhusisha mnunuzi, mkulima apate mbegu bora na aweze kuzalisha shambani na kumuuzia mnunuzi moja kwa moja. Kwa hiyo hatuwezi kucommit hapa kwamba tutagawa mbegu za alizeti bure, lakini tunachoweza kucommit ni upatikanaji wa mbegu za kutosha, lakini vile vile kuishusha bei kutoka 35,000 mpaka 17,500 ama 15,000 kwa kilo 2. Kuhusu swala la mfumo wa stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, kwanza ni vizuri nitumie bunge lako tukufu ikaeleweka. Stakabadhi ghalani ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, ni mfumo ambao unasaidia kupatikana kwa bei halisi ya zao. Price discovery ndiyo lengo la uwepo wa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa ajili ya ushindani. Lakini ili uweze kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, kuna mambo ya msingi ambayo ni lazima yawepo. La kwanza, lazima kuwepo kwa chama cha msingi cha ushirika ili wakulima waweze kuaggregate. La pili, lazima kuwepo na maghala. La tatu, lazima kuwepo na wanunuzi ambao watashindana kwa uwazi. Ninakiri kwa niaba ya serikali na wizara kwamba yapo maeneo ambayo mfumo wa stakabadhi ghalani una changamoto, na kama tulivyoamua kustopisha mfumo wa TMX, tutasitisha katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu kwa mwaka mmoja, wakati tunajenga ushirika imara katika maeneo hayo. Lakini maeneo hayo, mfano mkoa wa Dodoma, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Singida, lakini mkoa wa Katavi na mkoa wa Songwe, katika maeneo haya hatuna ushirika imara. Kwa hiyo sasa hivi timu yetu inafanya kazi ya kupita, na nitumie bunge lako tukufu kuwaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakurugenzi katika mikoa hii, kwa mwaka huu hatua ya kwanza wanayotakiwa kufanya, wachukue wasajili wanunuzi wote wa mazao ya ufuta, choroko, dengu katika maeneo yao na wawapatie leseni bure. Hatua ya pili, wazuie uuzaji wa mazao ya ufuta na choroko na dengu kwa kutumia madebe. Nasema hivi Mheshimiwa Spika, leo katika wilaya ya Songwe mkulima anauza debe la kilo 14 kwa shilingi 20,000 ufuta, ambayo ni sawasawa na shilingi 1400 average per kg. Huu ni wizi, wakati FOB rate ya ufuta ni shilingi 3,000 katika poti ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutatoa waraka na maelekezo ya namna ya kufanya, lakini halmashauri ziwasajili wanunuzi bila kuwachaji chochote, zianzishe point of sale katika kila wilaya, katika kila kijiji, Na waweke mizani. Ni marufuku kuuza mazao ya kilimo kwa kutumia madebe na kufunga kwenye rumbesa. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Maana hapa Dodoma mimi nafahamu wakulima wangu ambao wameacha kabisa kulima ufuta. Maanake ukilima ufuta ni kama unataka kufungwa kwa zao lako mwenyewe kwa sababu ya hizo AMCOS ambazo kwanza hazipo. Tunashukuru sana serikali kwa hatua hiyo. Angalau kujenga misingi ile mwanzoni hapa, baadaye itapika. Wizara ya Nishati, Dr. Jasson Samson Rweikiza, uliza swali lako tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Je, ni lini umeme utapelekwa katika vijiji vya Buza, Buguruka, Musina, Nsheshe na vingine ambavyo havijafikiwa na umeme katika jimbo la Bukoba Vijijini? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA inaendelea kupeleka umeme na kufikisha katika vijiji vyote vya Tanzania bara ifikapo Disemba 2022. Vijiji 8 kati ya vijiji 94 vya Bukoba Vijijini ambavyo ni kijiji cha Buzi, Buguruka, Musira, Nsheshe, Ngarama, Ombwea, Kagarama na Rukoma vinatarajiwa kupatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mheshimiwa Spika, mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Machi 2021 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2022 na gharama ya mradi huu kwa jimbo la Bukoba Vijijini ni shilingi bilioni 2.04.
Mheshimiwa Jason,
Nashukuru kwa majibu yanayotia matumaini kutoka serikalini, lakini ametaja vijiji ambavyo bado havijapata umeme. Kuna kimoja kukisema ambacho kinaitwa Ruhoko. Kijiji hiki kimefungwa waya zote, kimefungwa transformer, kimewekwa nguzo, kila kitu kimekamilika. Mwaka wa pili leo umeme haujawashwa. Kwa nini? Swali la pili, amesema vijiji 8 kati ya vijiji 94 ambavyo vimesalia kupata umeme, lakini na vitongoji 515. Kati ya vitongoji hivyo vyenye umeme ni 86 tu, 400 na kitu havina umeme. Utaratibu ukoje kuhusu vitongoji hivyo?
majibu ya maswali hayo ya Mheshimiwa Jasson Rweikiza. Zamani jimbo hili la Bukoba Vijijini lilikuwa linaongozwa na marehemu Sebastian Kinyondo, na yeye alikuwa anakataa kuliita jimbo la Bukoba Vijijini, alikuwa analiita jimbo la vijiji vya Bukoba, kwa sababu vijiji vya Bukoba ni vikubwa kama miji. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Byabato.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Samson Jasson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, declare interest kwamba mimi natoka jimbo la Bukoba mjini na kabla ya utumishi wa bunge nilikuwa mtumishi katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba, kijiji cha Ruhoko na kifahamu kiko katika kata ya Katoro, na katika ufuatiliaji wetu kijiji cha Ruhoko tayari kilishapelekewa umeme, lakini tulipata changamoto ya kutopata wateja wa kuwaunganishia umeme katika kijiji hicho, na hivyo miundombinu ile ilikuwa haijaanza kufanya kazi. Waheshimiwa wabunge watakumbuka kuna kipindi Mheshimiwa Waziri wa Nishati alisema kwamba wale ambao tutawapelekea umeme na hawatataka kuunganisha basi itabidi tutumie jitihada za ziada za kuwalazimisha kuunganisha ule umeme. Ningekuwa naweza kufanya hivyo na kijiji cha Ruhoko kingekuwa kimojawapo ambapo tungewalazimisha wananchi kuunganisha umeme huo, lakini tayari tumeshafanya sensitization na wananchi wa Ruhoko wako tayari kuunganishiwa umeme. Tumemwelekeza mkandarasi aliyekuwa anapeleka umeme katika kijiji hicho anaitwa Nakroi, ambaye alipeleka umeme katika awamu ya pili ya mzunguko wa REA na yuko tayari kupeleka umeme. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kijiji cha Ruhoko kitapelekewa umeme ndani ya muda mfupi baada ya utaratibu wa kuunganishiwa wananchi kuwa umekamilika. Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili kuhusiana na vitongoji vya jimbo la Bukoba Vijijini, upelekaji wa umeme kwenye vitongoji, Mheshimiwa Spika, ni zoezi endelevu, na kama ambavyo nimekuwa nikisema tunapeleka umeme kwenye vitongoji katika njia tatu. Kwanza, TANESCO wamekuwa wakiendelea kupeleka umeme katika maeneo ya vitongoji vyetu.
Lakini njia ya pili ni kupitia hiyo miradi ya REA ambayo tumekuwa tukipeleka umeme kwenye vijiji na tunapeleka kwenye vitongoji. Lakini njia ya tatu, Mheshimiwa Spika, uko mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye vitongoji unaoitwa densification. Na tulianza na densification ya awamu ya kwanza, tulipeleka katika mikoa 8, tukaja na densification 2A tukapeleka katika mikoa 9, na sasa tuko na densification 2B inaendelea katika mikoa 10, na tutamalizia na densification 2C ambayo tunatarajia ianze mwezi Julai kupeleka katika mikoa inayobakia. Tukiri kwamba hatuwezi kupeleka katika vitongoji vyote kwa wakati mmoja, lakini kama tunavyosema upatikanaji wa fedha na upelekaji wa umeme ni zoezi endelevu. Tunaamini ifikapo 2022 vijiji vyote Disemba vitakuwa vina umeme, na kwenye vitongoji tutaendelea kupeleka kwa kadri ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikiwa na huduma ya umeme. Mheshimiwa Spika, serikali sikivu inapeleka umeme kwa wananchi kwa maendeleo yao wenyewe.
Asante. Tunahamia ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa.
Je, ni lini serikali itafanya zoezi la kuhakiki na kuweka alama kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya kwa eneo la nchi kavu na baharini ili wananchi wa mpakani wilayani Mkinga waondokane na kero ya muda mrefu ya kukamatwa na kutaifishiwa mali zao na askari wa Kenya? Naibu Waziri Angeline Mabula anatoa majibu.
Wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpaka wa kimataifa kati ya Tanzania na Kenya una jumla ya urefu wa kilomita 817.71 ikiwa kilomita 758 ni nchi kavu na kilomita 59.1 ni ndani ya maji. Eneo la nchi kavu la mpaka huo linaanzia Ziwa Victoria, wilaya ya Rorya mkoani Mara hadi Jasini, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Spika, hadi sasa sehemu ya mpaka wa Tanzania na Kenya yenye urefu wa kilomita 172 kutoka Ziwa Victoria hadi Ziwa Natron umeimarishwa na kuwekewa alama 1135. Kati ya alama hizo, alama 162 zimejengwa na kukarabatiwa na alama 973 zimejengwa kwa umbali wa mita 100 hadi 200 ili kuwezesha wananchi kubaini mpaka kwa urahisi. Zoezi la kuimarisha mpaka kati ya Ziwa Natron hadi Namanga wenye urefu wa kilomita 128 kwa mwaka 2019-2020 liliahirishwa kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Kutokana na uwepo wa ugonjwa huo, zoezi la kuimarisha mpaka uliobaki kati ya Tanzania na Kenya wenye urefu wa kilomita 586 kwa nchi kavu na kilomita 59.71 ndani ya maji limesimama hadi hapo nchi hizi mbili zitakapokubaliana. Urefu wa mpaka kati ya wilaya ya Mkinga katika mpaka huo ambao haujaimarishwa ni kilomita 52.96 ambayo ni nchi kavu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya mpaka ndani ya Bahari ya Hindi kutoka Jasini hadi kwenye alama ya utatu kati ya nchi ya Tanzania, Kenya na Ushelisheli lina mkataba wa makubaliano kati ya nchi hizi tatu, kati ya Kenya na Tanzania ambao ulitiwa saini tarehe 23 Juni 2009 jijini Dar es Salaam, isipokuwa alama zake za maboya hazijawekwa. Kazi ya kuweka maboya katika mpaka huu itafanyika baada ya kukamilika uimarishaji wa mpaka katika eneo la nchi kavu.
Mheshimiwa Mwantumu Zodo, kama una swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Wananchi wa kijiji cha Jasini kwa kata ya Moa na Mayomboni wilaya ya Mkinga wanapata usumbufu sana wa kukamatwa na askari wa Kenya na kwenda kushtakiwa Kenya na wakati mwingine mali zao kutaifishwa. Je, ni lini sasa serikali itahakikisha hali hii inakoma? Lakini swali la pili, askari
Wanakamatwa kwa sababu gani?
wanaonekana wameingia Kenya wakivua Kenya, ni eneo la bahari. Lakini swali la pili, askari wa Kenya mara kadhaa wanaingia Jasini, hali ambayo ni hatari sana kwa nchi zetu hizi mbili.
Je, ni lini sasa serikali itachukua hatua za haraka za kuhakikisha inaweka mipaka ili kuhakikisha serikali ya Kenya na Tanzania isije ikaingia kwenye migogoro? Asante, nashukuru.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Sylvester Mabula, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, napenda nikiri ni kweli katika eneo la Yasin kwenye kata ya Moa na Mayombo mara nyingi kumekuwa kukitokea ukamataji wa wananchi wa eneo hilo, na hili pia liliwahi kutokea wakati pia tuko ziara kule, nilishafika mpaka Jasini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kinachotokea hapa ni kutokana na kwamba katika uimarishaji wa mpaka tumesema tunaimarisha kwanza maeneo ya nchi kavu, kwa sababu majini katika kuweka maboya tayari mpaka nchi zote mbili ziridhie wapi maboya yawekwe, pamoja na kwamba tunajua kuna ule umbali wa nautical maili 200 ambazo ziko kwetu, lakini hii haijaweza kufanyika kutokana na hali halisi ambayo kila kutaka kuweka alama lazima mkubaliane wote. Lakini napenda kushukuru sana balozi zetu, ubalozi wetu wa Kenya pamoja na ule mdogo wa Mombasa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Pindichana wakati yuko pale, wametatua matatizo mengi kutokana na kesi hizi, na sasa hivi balozi aliyoko pale Consular Athmani Haji aliyoko Mombasa, ni juzi tu kama miezi 6 iliyopita wameweza kutatua pia changamoto hiyo ya kuweza kukamatwa. Tatizo lililopo Mheshimiwa Naibu Spika, kutokuweka kwa maboya pale ni kutokana na makubaliano ya nchi mbili. Lazima mkubaliane ndio muweke alama hizo. Bila kukubaliana hakuna nchi itakayoweza kuweka. Na kingine ambacho tunakuwa nacho changamoto kule, sasa hivi wameanzisha sheria ya uvuvi ambayo chombo kinapoingia ziwani lazima ulipe $500 na ukikamatwa pale faini ni $300. Sasa mara nyingi wavuvi wetu wanakuwa hawana, lakini diplomasia imekuwa ikitumika, wanajadiliana kati ya ubalozi na kule na watu wanatoka. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika swali lake la pili analosema ni lini hii itakomeshwa, niombe tu muwe na subira kwa sababu mchakato unaendelea katika swala zima la kuimarisha mipaka kama ambavyo nimesema katika jibu langu la msingi. Tukiimarisha mipaka hiyo ya nchi kavu ikikamilika, swala la kuweka maboya ndilo limebaki, kwa sababu tayari mpaka ulishabainishwa, isipokuwa ni kuweka alama. Tutaweka mara tutakapokuwa tumekubaliana na wenzetu wa Kenya.
Tunaishia hapo kwenye maswali ya leo kwa sababu ya ratiba za kipekee yake za leo. Wageni tulionao bungeni ni kwenye jukwaa la Spika, ambapo naomba nimtambulishe Katibu Mkuu Ikulu Dr. Moses Kusiluka. Karibu sana. Katibu Mkuu Utumishi Dr. Laurean Ndumbaro. Karibu. Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo. Kamishna wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Mheshimiwa Jaji Mstaafu Sivangilwa Mwangesi. Asante sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambao ni ndugu zake kutoka Zanzibar, ndugu Mohamed Likanga na Shemsa Ali. Karibuni sana. Waheshimiwa wageni wa waheshimiwa wabunge ni wageni wa Mheshimiwa Jessica Kishoa kutoka taasisi ya Nipe Fagio ya Dar es Salaam, ambao ni mkurugenzi mtendaji wa Nipe Fagio ndugu Anna Rocha na mratibu Veronica Holela. Asante. Hawa ndio wageni wetu leo. Sasa katibu,
Taarifa ya Spika.
kuna mtu ongeza sauti.
Taarifa ya Spika.
Wewe ndio unaongea hapa? Okay. Subiri, tunaelewa kinachoendelea unless kuna mbunge anataka kuongea. Kwa mezani hapa hamna shida, nyinyi tulieni. Waheshimiwa wabunge, kufuatana na yanayofuata leo mchana, baadaye leo jioni, ambapo nilishawatangazieni siku ya Jumatatu tarehe 19 Aprili kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge leo Alhamisi tarehe 22 Aprili 2025 kuanzia saa 10 kamili alasiri ya leo. Kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na kanuni ya 36 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kama mnavyofahamu, hotuba ya Mheshimiwa Rais bungeni ni tukio kubwa la kitaifa. Hivyo ofisi yangu huwaalika viongozi wakuu wa kitaifa kushuhudia tukio hilo. Kwa taratibu zetu, baadhi ya viongozi hao huingia humu ndani ya ukumbi wa Bunge. Hivyo itabidi kanuni zetu zinazohusiana na uingiaji bungeni zitenguliwe ili kuwaruhusu viongozi hao kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Kwa hatua hii namwita sasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama wasilishe hoja ya kutengua kanuni za Bunge. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na ninaomba niliarifu bunge lako tukufu kwamba ninatoa maelezo ya hoja ya kutengua kanuni za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 174 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kama ulivyotutangazia kwamba leo tarehe 22 Aprili mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalihutubia Bunge la 12 kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kanuni ya 36 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa viongozi mbalimbali wa kitaifa wamealikwa kuja kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, ambapo kwa mujibu wa taratibu na tamaduni za bunge hili, baadhi ya viongozi hao huingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na kwa kuwa kanuni ya 160 kanuni ndogo ya kwanza inaelekeza kwamba wageni wanaoruhusiwa kuingia bungeni watakaa maeneo maalumu yaliyotengwa kwa ajili yao, inabidi bunge litengue kanuni hizi ili kuruhusu baadhi ya viongozi walioalikwa na Mheshimiwa Spika wasikae eneo maalumu la wageni na badala yake waingie ndani ya ukumbi wa Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba kanuni ya 160 kanuni ndogo ya kwanza itenguliwe ili viongozi wafuatao waingie ndani ya ukumbi wa Bunge leo tarehe 22 Aprili mwaka 2021 na waketi sehemu itakayopangwa leo. Mheshimiwa Spika, wageni hao ni kama wafuatavyo: Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mheshimiwa Zuberi Al Maulid na Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Mheshimiwa Martin Kaloli Ngowi. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja kuhusu jambo hili.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana. Sasa naomba ni wahoji wale wanaoafiki kuhusiana na hoja ya waziri wa nchi waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Naona wote wameafiki. Nawashukuruni sana kwa kutoa ruhusa hiyo, na kwa hiyo baadaye kidogo hapa mbele patabadilika ili kuweza kuweka utaratibu ambao utahusisha viongozi hawa kuweza kupata mahali pa kukaa. Ningependa kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, ni mambo ya kiprotokali tu ya kawaida. Siku anapokuja kiongozi mkuu wa nchi kama hivyo, basi haishauriwi sana kwa wenzangu mimi kupiga tai nyekundu. Nadhani tunakubaliana eh? Ile red inabakia na mwenye mamlaka. Kwa hiyo ni vizuri kuyajua haya mambo. Kwa hiyo jioni tutakaporudi, sio saizi, saizi hamna shida. Jioni tutakaporudi hapa, basi tai nyekundu utarudia geti la nje kule. Asante sana, tunakumbushana, ni taratibu za kawaida. Katibu,
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021/2022.
sasa naomba nimwite moja kwa moja Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Mheshimiwa Mchengerwa, karibu sana uweze kuendelea kutoa hoja yako.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hotuba yetu ya wizara hii ina kurasa 114, niombe uridhie sasa kurasa zote za hotuba hii ziingie kwenye kumbukumbu rasmi za bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa iliyowasilishwa ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya utawala na serikali za mitaa iliyochambua bajeti ya ofisi ya Rais Ikulu fungu 20 na 30, Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma fungu 33, menejimenti ya utumishi wa umma fungu 32, Sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma fungu 67, Tume ya utumishi wa umma fungu 94, Bodi ya mishahara na masilahi katika utumishi wa umma fungu namba 9 na idara ya kumbukumbu na nyaraka za taifa fungu namba 4. Bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Aidha, naliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha mpango wa utekelezaji na makadirio ya fedha kwa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia amani na utulivu ambavyo vimetuwezesha kutekeleza majukumu ya kuongoza ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora na kuwahudumia wananchi pamoja na kutuwezesha kukutana kwa ajili ya kupokea utekelezaji wa ofisi yangu na kutafakari malengo yajayo katika mkutano huu wa tatu wa bunge lako la 12. Kwa namna ya kipekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwa imani yake kubwa kwangu kwa kuniteua kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwa naibu wangu, naibu waziri Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, pamoja na watendaji wa ofisi yangu ambao wameidhinisha na wanaendelea na nafasi zao. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua nafasi hii kipekee kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, pamoja na bunge lako tukufu, kutoa pole kwa Watanzania wote na familia kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa, jemedari hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya tano. Naamini sote tulimpenda sana, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Kilichobaki ni sisi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuyaenzi yale yote mema aliyotuachia. Mheshimiwa Spika, napenda nichukue na fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuapishwa kwake kuwa rais wa awamu ya sita. Vile vile nampongeza kwa kuanza vizuri kuiongoza nchi yetu kwa kufanya uteuzi wa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu pamoja na viongozi wa taasisi. Katika utekelezaji wa majukumu yake, Rais ametoa maelekezo ambayo yameonyesha dira na mwelekeo wa utekelezaji wenye maono mapana ya kuijenga nchi yetu ndani ya muda mfupi. Ni matarajio yetu kwa nchi yetu itaendelea kupata maendeleo makubwa tukizingatia kauli mbiu yake, kazi iendelee. Kwa kauli hiyo maana yake ni kuwa maendeleo ya Tanzania yanaendelea kukua kwa kasi zaidi. Tahadhari zake zinatuandaa tuepuke kuzinguana katika kutekeleza majukumu yake katika serikali. Kwa niaba yangu binafsi, ofisi yangu na kwa niaba ya wote wanaonisaidia kutekeleza majukumu ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ninaahidi kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, weledi, uzalendo wa kitaifa ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sote tumeshuhudia sana namna Mheshimiwa Rais alivyochukua hatua madhubuti ya kupambana na ubadhirifu uliojitokeza katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pia katika hotuba aliyoitoa wakati wa kuapishwa watendaji wa serikali, ambayo ilitoa mwelekeo wa kila wizara, taasisi, namna ambavyo itatakiwa kufanya kazi ya kuwaletea Watanzania ustawi wa maendeleo endelevu kwa kasi kubwa. Aidha, Mheshimiwa Rais amesisitiza uwajibikaji, uchapakazi na uadilifu na utendaji wenye matokeo chanya kwa aliowateua ambao mwangwi wake umefika kwa watumishi wa umma. Vile vile msisitizo wake kwenye utekelezaji wa miradi mikuu ya kimkakati kwa taifa ni jambo ambalo tunatarajia litaokoa kama taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuteuliwa kwake na kwa imani kubwa ya bunge lako hili tukufu, Mheshimiwa Spika, kwa kumthibitisha kwa 100%. Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshuhudia akitoa maelekezo ya utendaji kazi ambayo yamedhihirisha kuwa tunakwenda kupata maendeleo endelevu ya kiuchumi. Mheshimiwa Spika, pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake shupavu na nia yake thabiti ya kuleta maendeleo Zanzibar na kuimarisha amani na utulivu. Vile vile nampongeza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kuteuliwa kuwahudumia wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuaminiwa kuendelea na nafasi hiyo muhimu ambayo ni nguzo muhimu ya usimamizi na uratibu wa kazi za kila siku serikalini na bungeni. Umahiri, uzoefu na ni chachu ya maendeleo kwa taifa. Utekelezaji wa shughuli katika bunge hili la 12. Ni matarajio ya kila mmoja wetu kwamba atatoa msaada mkubwa sana kwa Rais, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile ni matumaini ya kila mmoja wetu kwamba yeye atakuwa ni msaada mkubwa na kwako pia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nikupongeze wewe binafsi na Naibu Spika kwa kuchaguliwa tena kwa nafasi zenu kuliongoza bunge letu tukufu. Hiyo inaonyesha kwamba Watanzania wana imani kubwa sana nanyi.
Tunategemea kuwa mtaendelea na kuwa na umakini, busara na hekima kubwa kama mlivyodhihirisha katika Bunge la 11. Nawapongeza pia wenye viti wote wa kamati kwa kuchaguliwa kwao na kuaminiwa katika kuongeza ustadi wa hali za juu za kazi waliopewa na kuliongoza bunge lako hili tukufu. Kwa hakika watakuwa ni msaada mkubwa sana katika uendeshaji wa bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba pia kuwapongeza mawaziri wenzangu wote na manaibu mawaziri wa serikali ya awamu ya sita kwa kuteuliwa kwao na kupata nafasi ya kuwatumikia Watanzania katika kutekeleza ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee naishukuru Kamati ya Kudumu ya Utawala na Serikali za Mitaa chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Humphrey Polepole mbunge na makamu wake Mheshimiwa Abdalla Chaurembo mbunge wa Mbagala kwa ushirikiano, maelekezo na ushauri mzuri waliotoa wakati wa kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020 2021 na mapendekezo ya mpango huu, utekelezaji wa makadirio ya mapato ya matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Maoni, ushauri na ushirikiano wa kamati umetuwezesha kuboresha utendaji kazi wa ofisi yangu na maandalizi ya hotuba hii. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana naibu waziri wangu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, ambaye amekuwa msaada mkubwa katika kuongoza ofisi yangu. Mheshimiwa Spika, nawashukuru Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu, Dr. Laurean Ndumbaro, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Francis Michael, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, makamishna, watendaji wakuu wa taasisi, wakurugenzi na watumishi wote wa ofisi hii na pamoja na ofisi ya Ikulu, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kazi nzuri wanazozifanya katika kutekeleza majukumu yanayoiwezesha ofisi kufikia malengo yake, ikiwa ni pamoja na kukamilisha hotuba hii kwa wakati. Aidha, napenda kuwashukuru waajiri na watumishi wote hapa nchini, watumishi wa umma, kwa kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi, uzalendo pamoja na imani yao kwa uongozi wa serikali ya awamu ya sita ambao umeiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee napenda kuzishukuru nchi wahisani na washirika wa maendeleo ambao wamechangia jitihada zetu za kuleta maendeleo kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, natumia fursa hii kuwashukuru wananchi wa jimbo langu la Rufiji kwa kuendelea kunipa ushirikiano mkubwa wakati wote ninapoendelea kuwawakilisha hapa bungeni. Vile vile naishukuru familia yangu kwa ushirikiano wanaonipatia na kwa dua zao wakati wote ninapotekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa natoa pole kwa Watanzania wenzetu, viongozi na watumishi wa umma waliopotelewa na ndugu zao kutokana na sababu mbalimbali zinazojitokeza katika kila kipindi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awape faraja wote ili waendelee kujenga taifa letu. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba dunia kwa sasa imekumbwa na mlipuko wa pili wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, Uviko 19. Ugonjwa huu umesababisha vifo katika nchi mbalimbali. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhamira ya kuunda tume ya kitaalamu itakayosaidia kutoa mapendekezo namna bora ya kupambana na Uviko 19. Kwa sasa natoa rai kwa kila mtumishi wa umma kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020-2021 tuliwasilisha mbele ya bunge lako maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mipango kazi inayowezesha ofisi yangu kwa mazingatio ya kisera na kimkakati. Kwa mara nyingine tupo mbele ya bunge lako tukufu ili kutoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli tulizoomba fedha kwa mwaka wa fedha 2020-2021 pamoja na kuwasilisha mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mapitio ya utekelezaji wa mpango kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, utekelezaji na mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021 ulizingatia mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano 2016 2017 na 2020 2021 na ilani ya uchaguzi ya chama tawala ya mwaka 2015 pamoja na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025. Shughuli zilizotekelezwa na taasisi ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais Ikulu na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020-2021 Fungu 20 Ofisi ya Rais Ikulu iliidhinishiwa shilingi bilioni 24 milioni 49 na elfu 3 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, shilingi bilioni 18 milioni 84 laki 7 na elfu 70 849 na senti 97 zilipokelewa na kutumika. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu yake katika mwaka wa fedha 2020-2021, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, fungu namba 30 inajumuisha taasisi zote zilizo chini ya Ikulu iliidhinishiwa shilingi bilioni 608 milioni 155 laki 4 na elfu 46. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 439 milioni 935 laki 8 na elfu 75 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 168 milioni 219 laki 5 na elfu 71 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2021, shilingi bilioni 408 milioni 734 laki 273 elfu 169 zilipokelewa na kutumika. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 278 milioni 861 laki 618 923 na senti 99 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 129 milioni 872 laki 654 245 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Yafuatayo ni maelekezo ya kila taasisi. Ofisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Ikulu imeendelea kuongoza, kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali. Katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi mwezi Machi 2021, kazi zilizotekelezwa na ofisi hii ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, huduma zimetolewa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na familia yake. Vile vile ushauri umetolewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu ratiba ya kila siku. Pia ushauri ulitolewa katika masuala ya siasa, uchumi, jamii, sheria, diplomasia, mawasiliano ya habari, uhusiano wa kikanda, kimataifa na ushauri mwingine kwa lengo la kumsaidia Rais kufanya maamuzi. Na pili ni mikutano minne ya baraza la mawaziri ilifanyika ambapo nyaraka 8 zilijadiliwa na kutolewa maamuzi. Pia mikutano miwili ya kamati ya katiba na bunge ya baraza la mawaziri ilifanyika ambapo miswada 17 ilijadiliwa. Aidha, mkutano hiyo ilitanguliwa na mikutano ya wataalamu kwa ajili ya kuandaa ushauri. Vile vile ufuatiliaji na tathmini ya maamuzi ya baraza la mawaziri ulifanyika na taarifa ya utekelezaji wake iliandaliwa. Maelezo kamili, Mheshimiwa Spika, utayakuta katika ukurasa wa 10 hadi 14 ya hotuba hii. Mheshimiwa Spika, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Spika, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Mheshimiwa Spika, juhudi zinazochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano katika kukabiliana na vitendo vya rushwa nchini zimeleta mafanikio makubwa kwa kuongeza nidhamu, uadilifu na uwajibikaji na matumizi bora ya madaraka kwenye nyanja mbalimbali zikiwemo za utumishi wa umma, biashara, uwekezaji, ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, katika taarifa ya Transparency International ya mwezi Februari 2021, Tanzania imepata alama 38 na kushika nafasi ya 94 kati ya nchi 180, ikiwa ni kupanda kwa katika nafasi mbili ikilinganishwa na alama 37 katika nafasi ya 96 mwaka 2019. Taasisi hii naamini ilifuata falsafa ya aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan aliyewahi kusema, "If corruption is a disease, transparency is essential part of its treatment." Mafanikio yetu yanathibitisha kuimarika kwa ujenzi wa uwazi katika utendaji wa serikali na hasa mifumo ya utoaji huduma. Mheshimiwa Spika, TAKUKURU imeanzisha ofisi inayotembea ambapo ofisi za mikoa na wilaya zinatenga siku moja kila mwezi kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilitekeleza shughuli zaidi ya 17. Baadhi ya shughuli hizo ni kama ifuatavyo. Kesi 909 ziliendeshwa mahakamani zikijumuisha kesi mpya 263. Katika kipindi hiki kesi 294 ziliamuliwa mahakamani. Kati ya kesi hizo 195 watuhumiwa wake walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini.
Mbili, kutokana na operesheni mbalimbali za uchunguzi na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo unaofanyika kote nchini, shilingi bilioni 27.58 zimeokolewa na shilingi bilioni 11.3 ni fedha taslimu zilizorejeshwa serikalini na shilingi bilioni 16.55 zilidhibitiwa na kurejeshwa kwa wananchi. Pia TAKUKURU ilitaifisha na kurejesha serikalini au kwa wananchi waliodhulumiwa fedha na mali zenye thamani ya shilingi bilioni 44.6. Maelezo kamili, Mheshimiwa Spika, yanapatikana katika ukurasa wa 14 hadi 26 wa hotuba hii. Taasisi ya uongozi. Mheshimiwa Spika, taasisi ya uongozi imeendelea kusimamia malengo yake ya kuwa kitivo au kituo cha utaalamu wa hali ya juu cha kuendesha viongozi barani Afrika kwa kuanzia na Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na hatimaye Afrika kwa ujumla. Walengwa ni viongozi waandamizi waliopo na wanaojitokeza, wakiwemo wanasiasa, watumishi wa serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia pamoja na mahakama. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi mwezi Machi 2021, taasisi ya uongozi imetekeleza kazi 11. Tukizitaja kwa uchache, ya kwanza ni wabunge 388 wa bunge lako la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepata mafunzo ya masuala ya uongozi ikiwemo uongozi binafsi na jinsi ya kutafuta rasilimali. Mheshimiwa Spika, viongozi wa umma 376 wamepatiwa mafunzo kwa muda mfupi kupitia kozi 12 kwa lengo la kuimarisha utendaji na kupanua uelewa katika masuala ya kiuongozi. Mheshimiwa Spika, maelezo kamili ya eneo hili yanapatikana katika ukurasa wa 21 mpaka ukurasa wa 26. Mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, Mkurabita. Mheshimiwa Spika, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, yaani Mkurabita, umeendelea kutekeleza jukumu la kuandaa na kusimamia mifumo ya kimataifa, mfumo wa kitaifa wa umiliki rasilimali na uendeshaji wa biashara hapa nchini unaotambulika na kukubalika kisheria. Katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi mwezi Machi 2021, Mkurabita imetekeleza kazi kubwa saba ikiwemo huduma za urasimishaji wa biashara zilisogezwa karibu na wananchi kwa kuanzisha vituo vya huduma kwa pamoja katika halmashauri ya jiji la Arusha na manispaa ya Musoma, ambapo huduma muhimu za kuwezesha uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo SIDO zinapatikana sehemu moja. Maelezo kamili ya eneo hili, Mheshimiwa Spika, yanapatikana ukurasa wa 26 hadi 29. Mfumo wa maendeleo ya jamii, yani TASAF. Mheshimiwa Spika, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umeendelea kutekeleza awamu ya tatu ya TASAF ya kuwapa kipaumbele maeneo ya ukuzaji wa uchumi na kupunguza umaskini wa kipato, kuinua ubora wa maisha na ustawi wa jamii na utawala bora na uwajibikaji. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umetekeleza kazi 10. Kazi ya kwanza ilikuwa ni ruzuku ya serikali ya shilingi bilioni 135 ilihawilishwa kwa kaya maskini 883,194 kwa walengwa katika halmashauri 184 zote za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar baada ya uhakiki kufanyika na kukamilika. Maelezo kamili ya eneo hili, Mheshimiwa Spika, yanapatikana katika ukurasa wa 29 hadi 32 ya hotuba hii. Wakala wa ndege za serikali. Mheshimiwa Spika, ofisi yangu ndiyo inayosimamia wakala wa ndege za serikali ambayo ina jukumu la kutoa huduma ya usafiri wa anga kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wakuu wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, wakala wa ndege za serikali ilitekeleza kazi sita. Nikizitaja kazi mbili muhimu, ilikuwa ni huduma za usafiri wa anga zilitolewa kwa viongozi wakuu wa kitaifa, ambapo jumla ya safari 104 za ndani na tatu za nje ya nchi zilifanyika. Wakala pia imeendelea kusimamia mikataba 8 ya ukodishwaji wa ndege za serikali kwa kampuni ya ndege ya ATCL. Maelezo kamili ya eneo hili, Mheshimiwa Spika, yanapatikana katika ukurasa wa 32 hadi 33 wa hotuba hii. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2020-2021, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 71 milioni 471 110,000. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 7 milioni 621 110,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 1 milioni 850 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2021, shilingi bilioni 5 milioni 365 laki 1 elfu 26 na 200 ni matumizi ya kawaida zilizopokelewa na kutumika. Kwa upande wa miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 1. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, Sekretarieti ya Maadili na Viongozi wa Umma ilitekeleza shughuli 9, ikiwemo moja muhimu ni jumla ya viongozi 14,981 ambao ni sawa na asilimia 99 kati ya viongozi 15,110 wamerejesha fomu zao za tamko rasilimali na madeni katika kipindi kilichoishia mwezi tarehe 31 Disemba. Jumla ya viongozi 129 sawa na asilimia 1 ya viongozi wote bado hawajarejesha tamko hilo. Maelezo kamili katika eneo hili yanapatikana katika ukurasa wa 33 hadi 37 ya hotuba hii. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na wakala zake. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020-2021, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma fungu 32 inayojumuisha mamlaka ya wakala iliyo chini yake iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 878 laki 8 na elfu 28 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa mwaka. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 32 milioni 923 laki 5 na elfu 78 ziliidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 10 milioni 955 laki 2 na elfu 50 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hadi kufika mwezi Machi 2021, jumla ya shilingi bilioni 30 milioni 350 laki 465 elfu 668 na senti 19 zilikuwa zimepokelewa na kutumika. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 21 milioni 949 laki 423 elfu 713 16 na senti 38 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8 milioni 801 na 41,951 na senti 81 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi mwezi Machi 2021, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na taasisi zake ilitekeleza jumla ya shughuli 53. Baadhi ya shughuli hizo ni pamoja na kanuni za kudumu katika utumishi wa umma, yani standing orders, zimewekwa katika mfumo wa sauti ili kuwawezesha watumishi wa umma wenye ulemavu au wa kuona waweze kuzielewa. Mheshimiwa Spika, vibali vya ajira mpya na mbadala nafasi 11,064 kwa kada mbalimbali vimetolewa. Watumishi wa umma 23,971 wa kada mbalimbali waliopandishwa vyeo waliidhinishwa kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara. Madai ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa umma yalipokelewa na Wizara ya Fedha na Mipango baada ya kuhakikiwa na kuidhinishwa na ofisi yangu. Jumla ya shilingi bilioni 37 na milioni 388 yenye thamani ya shilingi bilioni 69 milioni 41 laki 2 na elfu 17 747 na senti 35 na madai ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi yenye thamani ya shilingi watumishi 17,699 yenye thamani ya shilingi bilioni 37 milioni 474 laki 8 na elfu 9 na 31 na senti 55 yanaendelea kufanyiwa kazi kuhakikiwa. Ofisi yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango tutahakikisha kwamba madai yote hayo yanalipwa katika mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Spika. Aidha, ninawaagiza waajiri wote hasa maafisa utumishi wafanye kuwasilisha madai ya utumishi kwa wakati ili kupunguza mlundikano wa madeni. Ofisi imepokea na kushughulikia mapendekezo ya nafasi ya uteuzi, mikataba ya ajira na vibali vya kukaimu nafasi za uongozi ili kuwezesha waajiri kujaza nafasi za uongozi kwenye taasisi. Ujenzi wa mfumo wa HCMIS umekamilika na kuanza kutumika kuingiza bajeti ya mishahara ya mwaka 2021 2022. Malalamiko ya watumishi kuhusu haki zao na ya wananchi yaliyohusu ukiukwaji wa maadili katika utumishi wa umma yalipokelewa na kushughulikiwa. Kwa maelezo kamili, Mheshimiwa Spika, yanapatikana ukurasa wa 38 hadi 53. Chuo cha Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Spika, maelezo kamili kuhusu chuo chetu cha utumishi wa umma yanapatikana katika ukurasa wa 53 hadi 56 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Serikali Mtandao IGA. Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Serikali Mtandao IGA ilianzishwa kwa sheria ya serikali ya mtandao namba 10 ya mwaka 2019. Mamlaka ilianzishwa ili kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza utekelezaji wa serikali wa sera, Sheria, kanuni, viwango, miongozo ya serikali, mtandao na taasisi zake. Maelezo kamili katika eneo hili, maelezo kamili yanapatikana katika ukurasa wa 56 hadi 61. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira na Utumishi wa Umma, nimeyaeleza na kuyafafanua Mheshimiwa Spika katika ukurasa wa 61 hadi 65. Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma yamefafanuliwa katika ukurasa wa 66 hadi 67 kama ambavyo nimesema Mheshimiwa Spika. Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma nimeyafafanua kwa kina kabisa katika ukurasa wa 68 hadi 69. Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, maelezo kamili nimeyafafanua katika ukurasa wa 70 hadi 74. Mpango wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/2022 umeandaliwa kwa kuzingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025, maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020, hotuba ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa katika Bunge la 12 pamoja na mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2021 2022 2025 2026 unaoitaka Tanzania iwe uchumi wa shindani katika maendeleo ya viwanda kwa maendeleo ya watu. Shughuli zinazotekelezwa katika taasisi hizi nimezifafanua kwa kina kabisa Mheshimiwa Spika katika kurasa za 75 na 78. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, namna itakavyotekeleza kazi zake nimezifafanua kwa kina katika kurasa ya 78 hadi kurasa ya 80. Taasisi ya uongozi ya Mwalimu taasisi ya uongozi. Mheshimiwa Spika, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, ninanukuu, inasemekana kuwa viongozi wanazaliwa na hawatengenezwi. Lakini usemi huu Mheshimiwa Spika ni kweli nusu, yaani ni wenye mashaka. Hakuna mtu anayeishi ambaye sifa zake za uongozi haziwezi kuboreshwa na kuendelezwa kwa mafunzo. Kwa kuheshimu busara hiyo ya Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Spika, nimeifafanua katika ukurasa wa 80 hadi 82. Mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za Mkurabita nimefafanua pia katika ukurasa wa 82 hadi 85. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais ndiyo inayohusika na uwezeshaji wa maamuzi juu ya nchi, sambamba na management ya utumishi wa umma ambayo ni nguzo muhimu katika uendeshaji na uendelezaji wa nchi. Utumishi wa umma umeendelea kutoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi ambayo sasa imefikia uchumi wa kipato cha kati. Tuna matarajio makubwa kuwa mchango wa watumishi wa umma utaendelea kuwezesha nchi kufika uchumi wa kati wa kiwango cha juu. Aidha, maendeleo hayo yanatarajiwa kuongezeka kwa kuimarisha uchumi shindani na wa viwanda na maendeleo ya watu kama inavyosajilishwa katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais itaendelea kuimarisha uwezeshaji wa vyombo vinavyosaidia kwenye maamuzi ya nchi, usalama na kuimarisha vita dhidi ya rushwa. Maadili kwa viongozi wote na watumishi wa umma yanatarajiwa kusimamiwa ipasavyo ili yachangie kwenye kuongeza tija ya rasilimali watu na rasilimali fedha ili kupata thamani ya fedha rasilimali hizo kwa maendeleo ya watu. Kati ya mambo hayo, serikali itayapa kipaumbele ni usimamizi thabiti wa maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa ujumla inafanya maboresho ya kisekta na ya maeneo mbalimbali yaliyomtambuka. Ofisi ya Rais ndiyo inaratibu jumla na maboresho yote katika serikali. Hivyo wajibu huo utatekelezwa kwa kuhakikisha kuwa maboresho yanafanyika katika nchi bila urudufu, yanaleta tija katika utumishi wa umma na kuchochea maendeleo. Aidha, ofisi yangu itahakikisha kuna kuwepo na utawala bora ulio imara kuanzia ngazi za juu ya uongozi hadi chini. Katika kuimarisha uwazi, Ofisi ya Rais itahakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi kuhusu maamuzi ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa nchi yetu na kwa mujibu wa miundo ya mgawanyo wa majukumu kwa mawaziri, utekelezaji kwa ujumla unajumuisha mafungu yote ya Ofisi ya Rais, Ikulu na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti kwa mafungu yaliyotaja hapo awali bila kujumuisha Ofisi ya Rais, Bodi ya Mishahara ya Maslahi kwa Utumishi wa Umma umezingatia vipaumbele vya serikali kwenye eneo la kuimarisha utendaji kazi kwa utumishi wa umma unaotoa huduma bora haraka stahiki kwa kuzingatia katiba, sera, sheria, kanuni pamoja na miongozo na taratibu ili kuondoa matumizi mabaya ya rasilimali fedha, ukiukwaji wa maadili ya uongozi na kujenga imani zaidi kwa wananchi na kwa serikali. Katika kuendana na wakati, jitihada zaidi zitawekwa kwenye kujenga uwezo wa mifumo kimanagement na utoaji huduma, ikiwemo matumizi sahihi na salama ya fursa zinazopatikana katika utoaji huduma kwa kutumia TEHAMA ndani ya serikali Pamoja na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara Tanzania ili kuendana na kauli mbiu ya mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza awali, tutaimarisha mfumo wa uwezo wa matumizi ya mfumo wa kushughulikia malalamiko ya watumishi kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo haki zao na wananchi kuhusu huduma za watumishi wa umma kwenye ngazi zote ili kupunguza kwa kiwango kikubwa kero hizo. Aidha, natoa rai kwa maafisa utumishi wote kushughulikia changamoto zote za utumishi haraka. Narudia kusisitiza, tukitembelea kwa mwajiri yoyote, ikiwa ni mimi au wasaidizi wangu, na tukakuta kwamba kuna malalamiko yanayoweza kutatuliwa na mwajiri, tutachukua hatua kali, ikiwemo kuwavua madaraka wale wote waliozembea. Pia ninawaomba wabunge kuleta kero na malalamiko yenu kuhusu watumishi wa umma katika majimbo yenu moja kwa moja kwangu wakati wowote. Nimedhamiria kupunguza kama sio kumaliza kabisa malalamiko ya watumishi wa umma na wananchi yanayohusu ofisi yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza kwa kina utekelezaji wa majukumu wa ofisi yetu kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na mpango wa bajeti ya Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021-2022, sasa naomba kuwasilisha rasmi mapendekezo ya maombi yetu kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote, jumla kuu ya bajeti ninayoiomba kwa mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais Ikulu, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021-2022 ni kama ifuatavyo. Jumla kuu matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 544 milioni 574 laki 4 na 60 elfu. Jumla kuu matumizi ya miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 183 milioni 500 358 na 400 na laki 4 na elfu moja. Jumla kuu kwa mafungu yote, Mheshimiwa Spika, ni bilioni 727 milioni 932 laki 861 elfu. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, mwisho naomba kuwasilisha maombi haya ili muweze kuyajadili kwa kina na kuyaidhinisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Asante sana kwa kuisoma hotuba yako vizuri. Tunakushukuru sana. Sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Humphrey Polepole, karibu. Muda wako si zaidi ya nusu saa.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2020-2021 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Ninaomba taarifa yote yenye zaidi ya kurasa 50 na kitu iingie kwenye taarifa ya Hansard pamoja na orodha ya wajumbe wa kamati ya utawala na serikali za mtaa. Mheshimiwa Spika, msingi wa taarifa hii ni majukumu ya kamati kwa mujibu wa kifungu cha 7.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, hadi kufikia hapa tunasitisha matangazo haya na tutarejea baada ya muda mfupi. Kumbuka tu muda uliopita Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora aliliomba Bunge likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021 2022, ambapo ameomba Bunge kupitisha kiasi cha shilingi bilioni 727.9. Na tutarejea baada ya muda mfupi. Ulikuwa na mimi Anet Andrew kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Asheri Thomas, na wakalimani wa lugha ya alama tulikuwa na Kudra Munis, lakini pia tupo na Tusajigwa Ernest na wakisaidiana kwa karibu na Habibu Opurute. Kwa heri kwa sasa.